Ripoti kutoka Airport Terminal 1, kikosi cha Yanga wakitokea Zanzibar kwenye mechi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambako walikuwa nakipiga na Azam FC. Baada ya kupata ushindi, shughuli sasa inarejea jijini Dar es Salaam. Kama mnavyotazama wachezaji, lakini pia yuko afisa habari wa klabu Young African Ali Shabani Kamwe akiwa na wasaidizi wake hapo. Tumsikilize akizungumza wakati baada ya kuwasili tu jijini Dar es Salaam.
Umakini ambao tuko nao kama Young Africans Sports Club ndio ukatuongoza kuelekea mechi ya pale New Amaan Complex, tukapambana na hatimaye tumepata matokeo mazuri kwa maana ya ushindi wa goli 3 na clean sheet nzuri mbele ya Azam Football Club. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini ukomavu ambao tuko nao kama taasisi tukaweza kuvuka hicho kijini.
Kila mwanasoka hapa Tanzania alikuwa anafahamu zimebakiwa mechi tatu, mbio za ubingwa Young Africans na Simba, lakini mpinzani ambaye alikuwa anatarajiwa anaweza kumsimamisha Young Africans ni Azam FC. Kwenu nyinyi iliwapa uzito wowote au kuna namna ambavyo ilikuwa inawapa stress?
Kama unakuwa bingwa mtetezi, maana yake unatakiwa uvuke vikwazo vyote. Kwa sisi malengo yetu ni ubingwa. Sisi hatuna malengo ya kujenga timu kila msimu. Sisi tuna malengo ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tulikuwa tunajua Azam ni mpinzani mgumu kama wapinzani wengine, tunatakiwa tupambane tuchukue ubingwa. Na sio tu Azam, tuna mechi na TRA Jumamosi ambao ni mechi nyingine ngumu. Tuna mechi na JKT ambao ni mechi nyingine ngumu. Kwa hiyo kila mpinzani tunajiandaa kulingana na ukubwa na umakini ambao tuko nao kwa sasa hivi.
Kama ambavyo wanasema na wewe mwenyewe umewahi kusema hii mechi ya Azam ilikuwa ni mechi ya ubingwa. Tuseme Young Africans tayari ni bingwa msimu huu.
Kama kuna kosa kubwa wanayanga tutalifanya kwenye maisha yetu ni kuamini kwamba sisi tumeshachukua ubingwa wa ligi kuu baada ya kumfunga Azam FC. Nimeona kuna kundi fulani la machawa limepandikizwa kwenye maredio mbalimbali mitandaoni wakisema bila mashaka yoyote kwamba Yanga tayari ni bingwa. Huo sio uhalisia, ni uongo. Wanatuingiza kwenye mtego wa sisi kurelax, alafu wapindue meza, mwisho wa siku waje watucheke ujinga ikifika tarehe 30. Niwaambie wana Yanga, shughuli bado mbichi. Tuna mechi dhidi ya TRA ambao mzunguko wa kwanza tuliangusha alama 2 kwenye uwanja wao nyumbani. Wanakuja KMC Complex Jumamosi, ni siku ambayo tukapambane kupata matokeo mazuri. Mechi mbili zilizobakia ni mechi za kichampioni na uchampioni unachezwa kibabe. Ndio maana tumesema tunakwenda kuisimamisha Dar es Salaam Jumamosi, kwa sababu mwezi huu wa 6 wote Young Africans haijacheza mechi Dar es Salaam. Tumezunguka mikoani, tumerudi Dar es Salaam na tumerudi kwenye mechi za kibingwa, mechi za kichampioni. Niwaombe wanayanga, akili yetu ije KMC. Tunaposhinda ndio tunasogea kwenye ubingwa. Ubingwa bado. Tulifanya makosa dhidi ya Dodoma, tuamini makosa hayo yanaweza kutokea pia mbele ya TRA, mbele ya JKT. Tuweke umakini, tuweke tahadhari, tukapate matokeo mazuri inshallah.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans kuelekea hizi mechi mbili za TRA na JKT Tanzania?
Hizi ni mechi za kichampioni, ni mechi za kibingwa, ni mechi ambazo tunafahamu wote wachezaji wamechoka, mechi ni back to back. Kinachoweza kuwapa nguvu wachezaji ni sauti zetu. Ndio maana kutoka asubuhi nimeona matawi mbalimbali ya Yanga wakihamasishana kutoa magari, kukodisha ngoma, kuja kwa wingi KMC, kuja kuisupport team. Ndio kitu ambacho players wanakihitaji kwa muda huu, wanahitaji support yao. Uwanja wa watu 5,000 ule unatakiwa tukaubake ule, uwe mdogo, tujae mule kweli kweli, tuwaonyeshe players kwamba mmechoka, lakini tuko na nyie kwa sababu tunahitaji ubingwa na hii ni mechi ya kichampioni. Tuchukue matokeo inshallah.
Jana bwana, Simba alikuwa anacheza Morogoro. Ahmed baada ya mechi alionyeshwa matokeo akaambiwa Young Africans amemfunga Azam 3. Alishtuka sana, hajaamini.
Kama tulivyosema leo kwenye kurasa yetu kuelekea mechi yetu ya TRA, yote ambaye anatufuatilia fuatilia hapa mwishoni aibu ataona yeye.
Aibu ataona wao.
Hapa mwishoni aibu ataona wao. Wao waendelee kutufuatilia tu.
Simba hawaelewi kabisa imekuwaje?
Ya kushangaza yako mengi yanakuja. Kama hawajaelewa la Zanzibar, kuna Jumamosi hapo na TRA KMC.
Au
Ya kuwashangaza yako mengi. Ndio maana tumesema kama kuna mtu anatufuatilia fuatilia mwishoni hapa, Mwambie aibu ataona yeye. Sisi Yanga tupo kikazi hapa.
Wale walikuwa wanamtegemea sana Azam, alijua jana anawashika roba.
Mimi nafikiri washatimiza malengo yao ya msimu huu. Yes, washatimiza.
Malengo yao
Kwa sababu kwa hii miaka 5 Simba Sports Club ndio timu ambayo kila msimu ina malengo ya kujenga.